Waswahili bwana, wana msemo wao, wanasema ukiona matatizo yanakuandama sana, basi ujue neema inakaribia. Inaweza ikawa hivyo, lakini leo bwana, nataka niwape short notice as a presenter kutoka ughaibuni kwa yale ambayo yametutokea kwa nyakati ambazo hatukuzitarajia. Kwa wafuatiliaji wa vipindi wanajua kabisa vipindi vyetu karibia vyote kwenye akaunti yetu ya YouTube vilifutika au vilifutwa, na hivyo hatuna kipindi chochote cha kukielezea sasa hivi kwenye akaunti yetu. Yes, akaunti yetu ilipata matatizo na mambo yakawa tofauti na tulivyopanga. So napenda nichukue nafasi hii nikiwa kama presenter kutoka ughaibuni, mimi na timu yangu nilikuwa nimekaa kimya for the purpose, nikiwa nafikiria kitu gani ambacho kitakuja baada ya hapa. Na leo naomba niwape taarifa wadau wangu ya kwamba ile akaunti yetu imerudi rasmi mikononi mwetu na tutarudi tena kama ambavyo ilivyokuwepo hapo zamani. That first. Second ni kwamba naomba niwatake radhi na niwashukuru wale wote ambao walituamini, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo tulipanga. Kama mnavyojua, tuliingia mikataba na makampuni ya TV, hasa TveTanzania, na tukawa tunafanya nao vipindi vya kurushwaji wa vipindi vya TV, hasa kipindi chetu cha kutoka ughaibuni. Lakini also tulikuwa tuna hiyo akaunti yetu ya YouTube ambao watu ambao hawakuweza kuangalia kupitia TV basi walikuwa wanaangalia kupitia YouTube, si ndio hivyo? So naomba niwatake radhi wale wote waliotuamini na mambo hayakwenda kama ambavyo tulikuwa tumepanga. So we are very disappointing kwa kile ambacho kimetokea, lakini Mungu bado yuko mwema, amechukua material, tumebaki na idea, si ndio bwana? Yeah, mpira utaanzia pale pale ulipoishia. So nami niseme kama presenter na watu wangu nyuma yangu, tutarudi kama vile ambavyo ilivyokuwa hapo zamani. La msingi tu naomba support yenu kubwa sana, na kwa taarifa yoyote kutoka ughaibuni basi itakuwa official kutoka kwangu mimi, nitakuwa natoa taarifa ya kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. We just need a time ya few days here, lakini we believe tutarudi tena na tutaanza kushoot tena vipindi na mambo yatakuwa kama zamani. Kuna wanangu kibao wa kutoka Ulaya na Amerika washapiga sana simu hapa wakiwa wanalalamika, wengine hawavioni vipindi, wengine wanataka kuona, lakini ndio hivyo mambo yamekuwa tofauti. So nichukue nafasi hii kuomba support kwa washikaji, serikali au sio bwana, taasisi za agents traveling, kwa sababu tunafanya show ambayo inadili na watu wa nje au sio bwana, na pia Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na Uhamiaji Tanzania bwana, pamoja na Wizara ya Maliasili, kwa sababu tunatangaza sana Tanzania tukiwa nje ya nchi. So tunaomba sana support kwa yoyote yule ambaye atapenda atupe tu support ili tuweze kurudi tena kama ambavyo mnavyojua. Tumetumia muda mwingi, tumetumia pesa nyingi ku make sure kwamba kutoka ughaibuni ilikuwa inaendelea kusimama kama ambavyo ilikuwepo, lakini sasa tukakatwa miguu, kwa maana hata kile tulichokitumia hakikuweza kurudi na matokeo yake, baada ya tuache urithi na kikawa kimefutika. So nichukue nafasi hii kumkaribisha kila ambaye anahusika na kila ambaye anaipenda kutoka ughaibuni asisite kutuona na kutugia support. Nahitaji sana hasa support ya serikali na traveling agents ili kwamba niweze sasa hivi kutembea duniani mimi na timu yangu na kuweza kuwaletea kitu kizuri ambacho nyinyi mtakuwa mnapenda. So unajua kama kawaida yetu ni kwamba tunaelimisha, tunafurahisha, lakini pia tuna watu tunaelimisha, au sio, tunaelimisha, tunafurahisha, lakini pia tunafanya watu wajifunze vile ambavyo wao walikuwa vijui tokea nje ya nchi. As a balozi wa kutoka ughaibuni, as a balozi wa wasafiri duniani, nina experience ya vitu vingi sana duniani na vingi vya kuweza kukuambia. So this time nitumie bwana, popote pale ulipo mwanangu, usisite kama unataka kutupigia support yako ili chama liweze kurudi hewani, au sio bwana? Niite Roman Emmanuel Mgombele au balozi wa wasafiri duniani. Wanangu, basi tuendelee kusapotiana na kuweza kushikana mikono ili kwamba hapa tulipokuwepo tuweze kutoka tena, au sio bwana? Vile basi, I love you so much. See you again not so long from now.